Yaani ngoma itakuwa kubwa. Yaani ngoma itakuwa kubwa. Kwamba maana alipost yeye yuko na Chris Brown afu akafuta muda huo kwa sisi ambao tunafuatilia mtandao. Yaani akafuta muda huo kwa sababu labda ya kuwakatisha wambea, lakini yani Diamond Platnumz, Simba, Chibu Dangote, hakuna nyimbo ambayo ameshawahi kuifanya ikafanya vibaya. Kama wewe kuna nyimbo yote ambayo Diamond Platnumz ambaye kuna nyimbo amefanya vibaya niambie. Kila ngoma anaitoa jiwe. Kila ngoma anaitoa jiwe.
Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Hii Komasava ni ngoma ya kawaida sana. Kikundi cha Kikoba. Sawa bana, akiwezi kwenda na Singwa Again wala Sensema hata siku moja.
Ah, yeye ni Makonde. Anaitwa ndo maana akajiita Dingano. Yaani ana akili. Ah, hapo kwanza umenivuruga kaka. Hapo kwanza umenivuruga kaka.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa. Yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So lazima yani starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.
Yes, bwana, hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, mwanamuziki ambaye anazidi kutamba kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kupitia ngoma yake ya Komasava, lakini pia ngoma nyingine ambazo amezifanya na zimevunja rekodi. Diamond amekutana na mwanamuziki Chris Brown. Hii ni baada ya Chris kucheza ngoma ya Komasava, au sio? Nadhani wengi mliona na mlibahatika kutoa comment ama maoni. Nikaona nifike hapa nipige story na moja ya mdau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, Seko Brandi. Oh, kama kawa.
Inakuwaje mzee wangu? TV unyama ni mwingi sana.
Naona good kabisa.
Eh bwana, Mungu ana bless. Yaani kila kitu kiko poa.
Nimekuja kwako tuzungumze kidogo leo. Mwanamuziki Diamond Platnumz amekutana na mwanamuziki Chris Brown. Kitu gani ambacho natamani kuzungumza na Watanzania pamoja na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania? Karibu.
Chris Brown bwana amekutana na Diamond Platnumz. Eh bwana, kwanza tumpongeze Chibu Dangote popote alipo.
Makofi kidogo.
Kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana.
Ni hatua kubwa sana kwenye game.
Bwana, hatua kubwa sana kwa msanii wetu wa Tanzania, maana tunajivunia kuwa na yeye, kukutana na msanii mkubwa, maana yule msanii wa dunia, sio msanii wa nchi au East au West, yule ni msanii wa dunia.
Worldwide hiyo.
Yani kwa ni kitu kikubwa sana, tumpongeze Diamond. Yeah.
Wengi walimshambulia Diamond kwamba Chris Brown hawezi kuonana na wewe. Chris Brown ataishia kucheza challenge ya ngoma ya Komasava, lakini leo hii miamba imekutana hiyo.
Eh bwana, kila kitu ni hatua. Alianza hapa na kuja hapa kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Usije ukamsemea binadamu mwenzako eti kwamba hawezi kukutana na fulani au hawezi kufanya kazi na fulani au hawezi kuja kuwa na maisha hayo. Hapana, usije ukamnenea hivyo binadamu mwenzako, kwa sababu wote tunaishi na wote tunatafuta. Kwa hiyo tunaanza na hatua hii, mwingine anaanza hapa na kuja hapa na kuja hapa. Kwa hiyo ni hatua yake sasa kukutana na Chris Brown. Kwa hiyo sijajua watu wataongea kitu gani.
Kwamba wale wa Mbeya wale.
Yaani hapo sijajua kwamba sura zao wataziweka wapi, kwamba Chibu anatuheshimisha, Chibu anazidi kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania, kwa ni kitu kikubwa sana.
Unadhani labda ni kitu gani ambacho kinamfanya mwanamuziki Diamond Platnumz Asake wa Tandale huyo kufika mbali ama kupenya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kuliko wasanii wengine Tanzania?
Ya kuto kuwasikiliza watu maneno yao. Unajua watu wanakatisha tamaa, watu wanakufanya usifike unapopataka. Kwa hiyo Chibu, sifa ya kwanza nimpatie ni mtu ambaye amsikilizi mtu. Umeona, na pili ana juhudi sana na kazi zake. Na Chibu kama Chibu akikusudia jambo lake lazima liwe. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye ana focus sana kwenye kazi kuliko kitu chochote. Yaani Diamond ni mtu ambaye ana focus sana kwenye kazi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kumkaribia Chris Brown au kuwa mkubwa, mimi namtegemea Diamond kuja kuwa mkubwa sana duniani. Yaani namtegemea Diamond baada ya miaka kadhaa anakuja kuwa msanii mkubwa sana duniani na msanii ambaye anaweza akashindanishwa na wasanii wakubwa sana duniani kwa sababu ana juhudi, anafanya na anatuonesha anafanya na tunamuona kweli anafanya.
Yaani wanasemaga kwamba mavuno yanaonekana. Kuna wengine wanapanda lakini mavuno hayaonekani.
Unapopanda lazima uweke na mbolea. Ndio anachokifanya Chibu. Chibu anapambana, ana focus, anatafuta njia, anaenda. Anapambana, anatafuta njia, anaenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio tena kurudi nyuma. Kwa hiyo kitu kikubwa, na maana hata kwenye hii ngoma yake ya Komasava ni ngoma ambayo mastaa wengi sana duniani wametamani kufanya remix naye. Kuna kipindi Diamond na Burna Boy, kuna ile tuzo alienda kushiriki ile wapi?
Baadaye Tanzania tumappreciate Mtanzania mwenzetu, watu wanampigia kula Bana Boy.
Kipindi kile.
Kipindi kile ndio ujue Tanzania hawataki maendeleo ya Mtanzania mwenzake hata siku moja. Na ndio maana hata ukiicheki nchi yetu wanaoendelea so wazawa, wanaendelea watu wengine kutoka na sisi tuna support sana watu wengine kuliko kusupport watu wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tuanze kuwa support watu wetu wa nyumbani, then baadaye ndo tusupport watu wengine. Ili na sisi nchi yetu iwe nchi katika nchi nyingine, hata kimuziki, maendeleo yoyote lazima tuanze nyumbani kwanza. Yeah.
Okay. Nadhani kuna wale watu ambao walikuwa wanamponda Diamond, kuna Mr. Pimbi, kuna meneja Dingano na baadhi ya watu wengine. Unadhani machawa hawa sura zao wataficha wapi baada ya hii kitu?
Kuna Mr.
Pimbi.
Kwanza umeona na matatizo. Unajua unapomzungumzia mtu kama Mr. Pimbi ni mtu ambaye hayuko sawa kwanza. Kwa hiyo kumponda mtu yani ni vitu ambavyo sio vya kukushangaa. Kwanza mimi sijuagi Mr. Pimbi ana umri gani, Mr. Pimbi ni mkubwa au mdogo, sijawahi kufahamu hicho kitu. Na wewe ulimzungumzia meneja nani? Meneja ndo nani mimi simjui. Kwa hata watu ndio maana nikakwambia kwamba unategemea mtu anayemponda mtu yuko level zipi. Sasa ukimzungumzia mtu kama Mr. Pimbi nani? Ukimzungumzia huyo Mr. C nani, huyo meneja Dingano nani? Tunaelewa? Kwa una watu wanaomponda ni watu wana matatizo, labda wana njaa kama hivyo, wanaendekeza uchawi, wana nini. Kwa hiyo unatakiwa umponde mtu wewe uko wapi? Unamponda mtu wewe uko sehemu ipi? Usimponde ponde tu mtu kwa kuambiwa au kwa kushinikizwa au kwa kufanyiwa vitu ambavyo havieleweki, unamponda tu mtu. Yeah, unatakiwa unapomponda mtu uangalie wewe engo yako imekaa sehemu ipi.
Kwamba uko level zipi?
Usije ukawa unamponda mtu leo kesho ukaomba njaa kwake. Usije ukawa leo unamponda Diamond, oh Diamond sijui nini sijui nini, kesho ukaomba kazi kwake. Watokea watu wengi sana. Anamponda baadaye anaomba kazi. Sasa faida yake nini?
Nadhani una kumbukumbu maneno ya DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Alishawahi kuzungumza kwamba Diamond hatafika international kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Sasa Mwijaku mtu wa masiala sana. Na ndio maana hata juzi kati alizungumza kwamba Yanga ikimfunga Simba mje mumchukue mke wangu, kilichotokea ni aibu tu, au kumdhalulisha mtu ambaye kumtoa kwenye thamani yake kumpeleka kwenye thamani nyingine. Mwijaku ni mtu wa masiala, Mwijaku lazima aongee ndo ale. Kwa kuna watu wanaishi hivyo bila kumzungumzia mtu hajaishi, bila kumzungumzia mtu kwa ubaya hajapata kibarua sehemu nyingine. Kwa Mwijaku tumzoee. Yaani Diamond Platnumz, Simba, Chibu Dangote, hakuna nyimbo ambayo ameshawahi kuifanya ikafanya vibaya. Kama wewe kuna nyimbo yote ambayo Diamond Platnumz ambaye kuna nyimbo amefanya vibaya niambie. Lakini mimi sijawahi kumuona Diamond nyimbo zake zote kafanya vizuri, na ndio maana mpaka leo kasimama pale. Kuna nyimbo angekuwa amefanya vibaya, sidhani kama muda huu tungekuwa tunamzungumzia Diamond. Kila ngoma anaitoa jiwe, lazima uisikie, watu lazima waipokee. Yaani usije ukamforce mtu au mimi nisije nikakuforce wewe umpende Diamond. Lakini ikiwa Diamond wewe umuelewi, nitakuwa natwanga maji kwenye kinu.
Kwa hiyo Dingano,
Dingano achana naye nani unamzungumzia Dingano? Huyo Dingano nani kwanza? Yaani ukimzungumzia kwanza jina lake lenyewe ni matatizo tosha. Yaani ile neno tu Dingano ndo kitu gani? Au kabila gani wa mshikaji Dingano? Unapomzungumzia mtu umzungumzia na mantiki, yeye nani Tanzania au kafanya kitu gani au kafanya labda huu mziki ufike wapi, ndo unapomzungumzia mtu kama huyo awe na mashiko. Dingano nani? Yani unamzungumziaje Dingano yani? Wewe kama wewe unamzungumziaje Dingano Tanzania? Nani anamjua Dingano? Mimi nahisi labda ni wewe tu unamfahamu Dingano. Mimi simjui.
Komasava hamna kitu hii.
Au huyo ana matatizo, ndio maana nikwambia bro, kuna watu wana matatizo wanatembea nayo, ila huwezi ukajua huyu mtu ana matatizo gani. Labda ana njaa inamuuma, kaamua tu kaojiwa anazungumza hivyo. Kwa sababu kama una akili timamu huwezi ukazungumza tu kwamba Diamond kitu gani au Komasava nyimbo gani, wakati watu tunaona nyimbo kubwa, ana matatizo makubwa. Kwanza unaponioje mimi usimzungumzie Dingano. Simjui, hajulikani, yani hata usema labda umuite mtu bwana Dingano nani, tunamjua, yani ndo nani yeye Dingano? Hatumjui. Mzungumzie, unaona ulivyoniuliza kama kina Mwijaku, sijui kina nani, wote tunawafahamu, ila wanatakiwa waongee ndo wale, bila kuongea wale. Lakini unapomzungumzia Dingano ndo nani? Jina tu kwanza lina matatizo. Sasa huyo mtu atakosa kuwa na matatizo?
Dingano ni akili.
Maana ya Dingano iko ni Kiruga au kabila gani? Yani Dingano.
Dingano maana yake ni akili, ni neno la Kimakonde.
Yeye ni Makonde. Anaitwa, ndo maana akajiita Dingano. Yaani ana akili. Hapo kwanza umenivuruga kaka.
Tayari kabisa kama hivi Diamond na Chris Brown wamekutana. Je, tutegemee kuona chochote kinakwenda kutokea baada ya hii picha?
Yani so Chris Brown, nimekwambia Diamond atakuja kuwa msanii mkubwa duniani nzima. Hata huyo Chris Brown mwenyewe kama anakuwa ana felifeli wa Chibu ana hasira za maisha. Ogopa msanii mwenye hasira ya maisha bro. So unaelewa? Yani yule ana njaa. Na ndio maana anafanya mziki biashara, afanye mziki maonesho. Anazidi yani unapomzungumzia Chris Brown tunamjua kweli ni msanii mkubwa duniani, lakini muda huu unapomzungumzia Diamond ni msanii ambaye anakuja kwa kasi ya cheetah bro. Yani ana speed moja kubwa sana. Umeniambia speed treni gani? Yani ni zaidi ya treni ya umeme, speed ya Mondi. Kwa sababu hata nimeona kuna nilimfuatilia Estukizi producer yake anakuambia magoma atakayotoa mwaka huu Diamond ambao yako yani store. Hiyo ni balaa la dunia. Sasa huwezi jua bro. Jamaa anakuja na mabalaa gani tena?
Nakumbuka miezi miwili imepita Diamond alizungumza kwamba ana kolabo nyingi kweli kweli na miamba kutoka Marekani, majanti hao kutoka mbele.
Ni kitu ambacho hatupingi kwa Diamond. Yeye ndo kaufanya mziki wetu si tuupende, yeye ndo kaufanya mziki wetu uwe na thamani, yeye ndo kaufanya mziki wetu uwe kimataifa. Sasa unampingaje mtu kama huyo bro? Yeye ndo kaanza sisi kutuonesha kwamba inawezekana kufanyika hivi, haipingwi. Kwa sababu tulikuwa tuna ndoto si hata za kufanya na wasanii wa Nigeria, tulikuwa issue. Lakini akaambia hii inawezekana na itawezekana na itazidi kuwezekana. Sasa akiongea hivyo ni kitu ambacho sio cha kupinga bro. Yule na tunarudi nyuma, ana hasira ya mziki, ana hasira, ana njaa ya mziki, ni mtu ambaye akiamua anafanya.
Yaani tofauti na wasanii wengine.
Achana nao hao ambao ndio maana nikakwambia Diamond kama Diamond ni mfano wa kuigwa bro. Yaani wasanii wote hapa Tanzania, East Africa wamwangalie nini anafanya. Unajua sometimes kujishusha ili upate kitu kizuri sio kibaya. Yaani kumfuata bwana bro, unafanyaje ili na sisi tufike, tuzidi kuipeperusha bendera yetu ya nchi. Sio kitu kibaya, wamuombe ushauri. Bwana awape njia kama alivyowapa njia za kwenda kushuti South Africa. Walikuwa waelewi jinsi ya kwenda kushuti South Africa, kukutana na director mkubwa kama Godfather, walikuwa wafahamu muda huu wanao wamfuate yule bwana, ulikutana na vipi na Derulo, na sisi tupenye penye tufike hizo level. Sio kitu kibaya, yani kuiga mfano mzuri sio kitu kibaya bro. Yeah.
Okay, kuna wengine ambao walitoa maoni kwamba Diamond amefanya ngoma na Derulo, si Derulo ni mzee si na nini, kwamba mwamba kashapepea kwenye game
Derulo mzee. Kwanza unaponambia Derulo msanii kutoka wapi? Msanii kutoka wapi?
Marekani.
Hakunaga msanii mzee Marekani. Yaani mpaka dunia inaisha kama mkubwa hakunaga Marekani msanii mzee, wale wote wapya. Na ndio maana Marekani kama Marekani, msanii wa Marekani hawachuji, hawapotei, wapo vile vile bro. Ogopa wasanii wa Marekani wale watu wengine bro. Yeah.
Je, Diamond amekuja kuzima noise zote hapa mjini ama imekaaje hii?
Yaani yani sio kuzima, sio mjini tu. Yaani anazima Afrika nzima. Kutokana kwanza Chibu kama anafanya ngoma na Chris Brown, hiyo ni ngoma la dunia. Chibu anacheza, anaimba. Chris Brown anacheza, anaimba. Sasa uone balaa itakuwaje hapo kamkubwa.
Huenda likawa ni
Yaani hiyo ni nyimbo ya dunia tena, sio nyimbo ya kuisikiliza Tanzania. Yaani hiyo akaisikilize huko Vietnam, Colombia, Pakistani, mpaka kwenye vita huko ataisikiliza hiyo ngoma.
hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa.
Na kwa mara ya kwanza na kwa mara ambayo yeye Mondi kama Mondi kakusudia vita ya muziki, kwa sababu kukutana na ule mtu ujue ni kukusudia vita ya muziki.
Labda tufahamu kitu kimoja, kama ikitokea wakafanya ngoma ya pamoja, unyama wa Diamond unajulikana, lakini pia unyama wa Chris unajulikana. Alikuwa ni dancer wa Michael Jackson huyu. Nadhani miamba hii miwili imekutana kama hivi, labda wakitoa ngoma pamoja, nani anaweza akamfunika mwenzake?
Sasa hapo inategemea. Unajua ukisema kwamba wakitoa ngoma pamoja nani anaweza kumfunika mwenzake, inategemea. Inategemea vipi? Kwamba nani kafanya vizuri na kwanza tusiseme swala la kumfunika mwenzake. Yaani tujue tu kabisa Chibu akifanya ngoma na Chris Brown ni ngoma kubwa. Kwa hiyo ni ngoma ambayo kila mtu atafanya vizuri. Yaani tuseme kwamba eti Chibu sio atafunikwa au Chris Brown atafunikwa, no. Yaani ngoma itakuwa kubwa. Yeah.
Mashabiki wa Harmonize unadhani wanaweza wakawa kwenye hali gani baada ya Diamond kukutana na Chris Brown? Mashabiki wa Harmonize labda wapo kwenye hali gani?
Mashabiki wa Harmonize ndo mashabiki wa Diamond, sema wamehama kambi wameenda kambi nyingine blaze. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza wenyewe watashtuka, watashangaa kwamba inakuwaje. Unaelewa? Unapozungumzia mashabiki wa Harmonize unazungumzia mashabiki wa Diamond. Kwa sababu mashabiki wa Harmonize wasingemjua Harmonize bila Bila kuanza kumfuatilia Diamond. Unaelewa? Sema wamehama kambi hii, wameenda kambi nyingine. Kama timu tu zinavyowekeza unakuta labda Yanga bwana na Singida hivi. Tawi moja ni vitu vya kawaida tu. Yeah.
Simba la Masimba Dangote.
Chibu kabisa, Chibu Dangote.
Ulitegemea kumuona Diamond anafika hapa alipofika leo?
Yani yule jamaa alipoanza tu, yani alipoanza ile safari yake, alikuwa anafanya ngoma back to back afu zote hit. Ogopa msanii ambaye anaanza tu, apoi, anafanya ngoma back to back afu zote hit.
Diamond hajawahi kupoa?
Au wewe ushawahi kumuona mwaka gani Diamond kapoa? Yaani kupoa kwake labda si nizungumze apumzike tu ndani ya wiki kadhaa, watu waseme bwana hafanyi, akifanya ngoma anabaki pale. Ogopa msanii ambaye anawaacha msumbue sumbue trend pale namba 1 YouTube, afu yeye anakuja kitu kidogo tu chwa, anabaki yeye. Akiamua yani anawaachaga watu nao wajisikie wako trend namba 1 pale. Lakini anapoamua sasa haya tokeni wote hapa. Dakika sumni sasa huyo mtu sijini huyo kaka. Huyo mtu ni zaidi ya mtu.
Alizungumza kwamba haitotokea akashuka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, labda Mwenyezi Mungu ndo aamue.
Yani hiyo labda Allah mwenyewe aseme tu bwana muda huu Diamond kapumzike, hapo ndo Bongo Flava itakuwa. Lakini kwamba Diamond kama Diamond yani afeli hiyo sawa. Naam.
Sawa. Kwa hapa alipofika Diamond, labda unadhani mwanamuziki yupi kutoka Tanzania ambaye huenda kama namfukuzia fukuzia hivi Diamond?
Kwa Tanzania. Kwa Tanzania mwanamuziki tukizungumza ambaye anamfukuzia fukuzia tunaweza tukasema Harmonize, kina Alikiba, ni watu ambao wanaikaribia yani hatua yake.
Kwa hiyo Harmonize anaikaribia nafasi ya Diamond.
Asole si mtoto wake, kamlea mwenyewe. Yani yule kama Harmonize atakuwa mheshimu Diamond kama baba yake ambaye sisi tulikuwa tumfahamu Harmonize, tumemjua kupitia yeye. Japokuwa Harmonize naye anafanya vizuri, lakini kwamba nafasi ya Diamond na kama Diamond ana nafasi yake kwa Harmonize tena kubwa, sio ndogo bro. Yeah.
Kitu gani ambacho nadhani kuna jambo ambalo wasanii kutoka Tanzania watakuwa wamejifunza hapa, labda kwa akili yako ya faster faster, unadhani wasanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania kitu gani ambacho labda wamejifunza baada ya Diamond kufika level hizi?
Bwana kuiga. Yaani watakuwa wamuige Diamond, wajifunze kitu kutoka kwa Diamond, pia ushauri. Yaani hakuna kitu kizuri kama kumwomba mtu ushauri ambaye amekuzidi ili akupe njia na wewe ufike pale alipofika. Kitu kizuri sana. Na imani wamejifunza hicho kitu kupitia kwa Diamond Platnumz.
Watakubali kujifunza?
Wasipokubali sasa ndo watabaki kuwa wao kama wao na Diamond atazidi kuwa pale pale.
Wasipokubali.
Yaani wasipokubali kwamba Chibu kashatuzidi, Chibu atakuwa tumuomba ushauri, ndo watabaki kuwa vile vile. Yani Diamond atabaki kuwa kwenye nafasi yake, huyo nani aliyemtaja atabaki kuwa kwenye nafasi yake, kwamba hawatoizidi ile nafasi ya Diamond. Waombe ushauri, awasaidie kiushauri, mawazo jinsi ya kufanya, basi tupate hata wasanii kama Diamond hata 10 kwenye nchi yetu kama ilivyokuwa Nigeria huko.
Diamond unampa nafasi ngapi kwenye muziki?
Namba 1. Chibu tena usizungumze kuhusu Chibu kaka. Yeah bro.
Bwana mimi nashukuru sana kwa time yako.
Bwana thank you sana PTV, usikose kuangalia. Bwana nawaambia nyie mashabiki. Nawaambia nyie mashabiki wa Harmonize, si mashabiki wa Diamond, mashabiki wa nani, chaneli la Kinyamwezi ni chaneli moja tu Tanzania hii, ni PTV Tanzania. Usisahau kusubscribe pale, usisahau kubofya alama nyekundu, maana neno subscribe unaweza likawachanganya, ili mpate ma updates mengi sana kutoka kwa PTV Tanzania. Unyama ni mwingi, muda ni mchache. Wananiita Seko Blandi. Aye.
Unajua bwana mdogo huyu, chuki, wivu na roho mbaya ni vitu vibaya sana kwa binadamu.
Kabisa. Yani kabisa. Wewe fuatilia wote ambao wanamkosoa Diamond. Kichwani zimeruka. So wazima yani. Starter zile zishagoma kabisa kichwani. Ugumu wa maisha unachangia.
Huo ni uongo.